Jina naitwa Mohamed Msangi, ni afisa mazingira wa manispaa ya Kinondoni. Leo tunafanya shughuli za usafi wa mazingira kwa maana wiki ni wiki nzima ambayo tumeanza kuadhimisha siku ya mazingira duniani, na leo tarehe 4 mwezi wa 6 ni siku ambayo kiwilaya tunahitimisha siku ya mazingira duniani, lakini tarehe 5 mwezi wa 6 tunafanya siku ya mazingira duniani ambayo kimkoa inafanyika Temeke Mbagala rangi 3. Kwa hiyo hii ni katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa safi, hususani sehemu hizi za fukwe ziwe safi, kwa maana kuwezesha utalii wetu wa ndani, hata watu wa ndani au nje wakipita kwenye fukwe zetu zinaonekana zina hali na mandhari nzuri ya kiusafi. Kwa hiyo tunasisitiza kwa wananchi kwamba ni vizuri wakafanya usafi, sio kwa kushutukiza, lakini wahakikishe kwamba na wao wanajenga tendency ya kufanya usafi wa kila wiki, hususan sehemu za fukwe za bahari.
Kwa majina naitwa Sara Pima, ni mkurugenzi wa asasi isiyo ya kiserikali inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation. Tupo hapa leo kusafisha fukwe hii ya Rainbow tukiwa tunaendelea na kampeni yetu ya kusafisha fukwe na kurejelesha fukwe hii kwa sababu tumekuwa tumeifanya karibia mwezi sasa. Lakini umuhimu wa kutunza fukwe hii ni kwa ajili ya jamii yote. Kama tunavyoona jamii nyingi zinatumia hizi bichi ambazo ni public kwa ajili ya kuja kufurahi, kuja kupumzika, kuja kupata kurefresh akili. Kwa hiyo umuhimu wa kutunza fukwe hii ni wa kila mtu na kila mtu, sio serikali tu, sisi kama wadau, lakini tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha fukwe hii inatunzwa. Lakini kama tulivyoona rais wetu ametoka kutangaza nchi yetu katika ile Royal Tour. Kwa hiyo ni muhimu kuendelea kutunza sehemu kama hizi kwa sababu zinasaidia sana katika kupata fedha wakati watalii mbalimbali wanapokuja kutembelea. Kwa hiyo kwanza tunatunza kwa ajili yetu, lakini tunatunza kwa ajili ya watalii, lakini tunatunza kwa ajili ya viumbe hai ambavyo vipo hapa majini ambavyo vinatusaidia, tunasaidiana katika kuishi. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha mfumo ekolojia bahari unaendelea kuhifadhiwa na kutunzwa kwa manufaa ya bahari, kwa manufaa yetu sisi na ya kizazi kijacho.
Mimi naitwa Arnold Mapinduzi, ni meneja wa NEMC, yani NEMC ni Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira wa kanda ya Mashariki Kaskazini. Kanda ya Mashariki Kaskazini kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam inachukua wilaya ya Kinondoni na Ubungo. Lakini pia kwa upande wa mkoa wa Pwani inachukua wilaya ya Bagamoyo, Kibaha na Chalinze, mpaka Chalinze na mkoa mzima wa Tanga. Sasa hii ni wiki ya mazingira, tunaelekea kwenye kilele cha mazingira, siku ya mazingira duniani ambayo kilele chake ni kesho tarehe 5 Juni, tarehe 5 mwezi wa 6. Wiki ya mazingira kawaida tunaiadhimisha kuanzia siku zozote kabla ya tarehe 5, ambao mara nyingi tunaanza tarehe 1 Juni. Lakini sisi Tanzania mwaka huu sisi tumeanza wiki ya mazingira tarehe 28 Mei, ambapo ndipo uzinduzi rasmi Mheshimiwa Waziri Dr. Selemani Jafo alizindua. Tumezindua kwa kufanya shughuli mbalimbali za kimazingira. Sasa leo tuko katika bichi hii ya Rainbow hapa Kawe, ambapo tunafanya usafi. Tunapofanya usafi wa bichi, tunataka bichi iwe salama. Iwe salama kwa watu wote, kuanzia wageni mpaka sisi wenyewe. Utalii, kuanzia utalii wa ndani na mpaka utalii wa nje. Watu wawe salama, kwa sababu wanavyokuja bichi wakikuta kuna hali ya uchafu, kwanza unaanza kuathirika kisaikolojia, lakini pia unaweza kuathirika sasa moja kwa moja kwa kuumizwa na chochote ambacho kinakuwepo. Kwa mfano, wakati tunatembea huku tunaona kuna chupa mbalimbali za vinywaji mbalimbali ambavyo nyingine zimepasuka, ni hatari, zinaweza zikamkata mtu.
Wakati tunakusanya, tunatembea tunakusanya, tumeona kuna hivi uchafu unaotoka kwenye mahospitalini, tunaita medical waste, ambapo umekuta kwamba kuna chupa za dawa zilizotupwa kutoka mahospitalini, kuna mpaka sindano zile syringe zile na zenyewe zipo. Sasa zote hizo ni kwanza, hizo ni taka hatarishi sana. So zile syringe zenyewe ni hatarishi. Zile chupa hujui kwamba zilikuwa zina dawa za namna gani na zinavyokutana na vitu vingine zinaweza zika react namna gani. Kwa hiyo leo tuko katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na bichi salama ili watu waweze kurelax, watu wote kuanzia watalii mpaka watu wenyeji. Na tunavyosema bichi salama ni kwa nini? Nirudi kwenye kauli mbiu ya siku ya mazingira duniani mwaka huu. Kama kawaida, kila mwaka Umoja wa Mataifa huwa unatoa kauli mbiu ya kimataifa. Na mwaka huu kauli mbiu ya kimataifa inasema dunia ni moja tu, only one earth. Sasa hatuna dunia nyingine ya kwenda kuishi sisi binadamu. Dunia yetu ya kuishi Mwenyezi Mungu aliyotupa ni hii. Tunahitaji kuitunza. Tusipoitunza tunaiangamiza. Na tunapoiangamiza sio kitu kingine chochote kikubwa kinachoangamia, bado ni sisi wenyewe binadamu. Kwa sababu tunaposema mazingira tunazungumzia uendelevu wa uhai wa binadamu. Baada ya Umoja wa Mataifa kutoa kauli mbiu ya kimataifa, basi taifa husika na sisi Tanzania tukiwemo tunatoa kauli yetu. Sasa sisi kauli yetu tumesema kwamba ya kitaifa Tanzania tumesema kwamba Tanzania ni moja tu. Kwa hiyo nchi yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ni hii na ni moja, na sisi ndio wenye nchi. Sasa ni lazima tuitunze nchi yetu, lazima tutunze mazingira. Tusipotunza mazingira, tusipohifadhi mazingira, tunajihatarisha sisi wenyewe wa Tanzania, tunahatarisha afya zetu, na tunahatarisha uhai wetu. Na unapohatarisha afya, ina maana unahatarisha nguvu kazi ya taifa, nguvu kazi ya uzalishaji. Taifa linahitaji watu wenye afya bora, wenye nguvu, ili waweze kuzalisha na taifa lisonge mbele. Na tunavyoathiri nguvu kazi, unaanza na nguvu kazi ya jamii. Kwa hiyo unaanza kuathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja katika jamii, uchumi wa familia na uchumi wa jamii na uchumi wa taifa zima. Kwa hiyo tusipokuwa na nguvu kazi yenye afya, tunajihatarishia maendeleo ya taifa letu. Lakini pia tunapozungumzia Tanzania ni moja tu, na kwamba tuhifadhi mazingira, tutunze mazingira, sio tu usafi kama huu, ni pia kuzuia uchafuzi na uharibifu wowote mahali popote. Huu uchafu tunaokusanya hapa haukutokea hapa. Hakuna kiwanda kinachozalisha uchafu hapa. Hakuna baa ambayo iko hapa nani jirani nazalisha hapa, au ukumbi mwingine wote wa starehe. Huu uchafu umetoka zaidi ya hapo. Ukiangalia hapo mbele kuna mto. Uchafu huu umeletwa na mto. Kwa maana hiyo umetokea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo basi tunaposema tuhifadhi mazingira, nina maana kwamba mzalishaji wa taka yoyote ile ni wajibu wake kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mazingira, ni wajibu wake. Tunasema kwamba anayechafua au anayeharibu lazima asafishe, lazima atekeleze. Hiyo imekaa kisheria, lakini ndio wajibu. Kwa hiyo basi kila mzalisha taka, kila kiwanda, kila mtu mmoja mmoja ahakikishe taka anazozalisha haziachii zikaenda hovyo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo, ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya mazingira, alizindua kampeni kabambe ya upandaji wa miti kwa ajili ya kuboresha mazingira. Basi wananchi wote pia tuhakikishe kwamba tunapanda miti na tunaboresha mazingira katika maeneo yetu.
Let it go, can't nobody go.